TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tunaamua kukuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kwa ajili ya kufundishana. Najua kwamba inawezekana unajua ama hujui, lakini dhamira yangu kubwa kukufundisha namna ya kuweza kupambana na changamoto mbalimbali. Na leo hii nimeamua nije mbele yako kwa ajili ya kuweza kukukumbusha namna ya kuweza ama kukufundisha namna ya kuweza kupambana na shida ya kifua au maumivu ya kifua. Maumivu ya kifua yako kwenye njia nyingi, aidha unakohoa ama umekohoa sana ama unahitaji kukohoa ama unakaribia kuingia kwenye shida ya kukohoa ama umepata maambukizi aidha ya mafua ya kawaida au mafua makavu au mafua au kifua kikali. Sasa mafua yanaleta changamoto nyingi, yanaleta changamoto ya maumivu ya kwenye koo au maumivu ya kifua chenyewe, wakati unaweza kusababisha pia hata sauti kukauka, kusababisha kichwa kuuma, lakini vile vile kukusababishia mwili kuwa na homa kali. Na homa inakuja kwa sababu gani? Kawaida ya mwili kunapotokea na changamoto sehemu yoyote, unaweza ukajisikia mwili ukawa na homa. Aidha unaweza ukawa unaumwa mguu, lakini unaweza kupata homa. Unaweza ukasikia maumivu ya kifua, lakini baadaye unaweza ukasikia homa. Unaweza ukawa unaumwa mkono, baadaye unaweza ukasikia homa. Kwa hiyo homa ni majibu ya sehemu fulani kuna shida. Kwa hiyo maumivu ya kifua ama changamoto ambazo ziko kwenye kifua inaweza ikakusababishia mwili ukaingia kwenye homa. Sasa leo nimekuletea baadhi ya product za aina mbili, inawezekana kwamba ikawa na suluhisho kwako. Product ambazo nimekuletea hii leo ambazo zina uwezo mkubwa kuweza kupambana na virus wa aina yoyote ama virusi kwa lugha nyingine vya aina yoyote. Basi leo nimekuja na mjafari. Mjafari ni aina mmea. Mmea huu una asili ya miba miba na unapatikana sana sehemu yenye milima ama sehemu kavu ama sehemu ambazo zenye miinuko. Na kawaida yake mjafari unapambana na shida nyingi. Yaani kawaida ya huu mjafari tumezungumza kwamba una miba. Aidha ule mti wake una miba, lakini pia na majani yake kwa nyuma yanakuwa na miba miba. Lakini una sifa kubwa mno kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Mjafari unasaidia sana kupandisha kinga za mwili. Mjafari unasaidia sana kuondoa wadudu wabaya kwenye nyumba. Mjafari unasaidia sana kuondoa changamoto ya maumivu ya tumbo. Mjafari unasaidia sana kuondoa shida ya maumivu ya kifua. Mjafari unasaidia sana kuondoa mauvimbe kwenye sehemu za mwili. Mjafari unasaidia sana kuondoa vimbe kwenye koo. Mjafari unasaidia sana, unasaidia sehemu nyingi mjafari kwenye changamoto za maumivu ya mwili. Lakini tunataka tuchanganye na mmea mwingine ambao tumezungumzia hapo mwanzo, lakini mmea mwingine tunataka tuzungumzie mkarafuu. Karafuu ni jamii ya mimea ambayo inapatikana sana maeneo ya visiwani. Tunazungumza kama vile Zanzibar na sehemu nyingine. Lakini mkarafuu una sifa nyingi ya kuweza kupambana na shida na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mkarafuu kwenye kilimo chake una pande mbili, una ule mti wenyewe, lakini pia mkarafuu kuna zile mbegu zake, tunazungumzia zile mbegu zenyewe clove ambayo ni karafuu zenyewe. Kwa hiyo unatakiwa upate karafuu kama gramu 100, utasaga, utachukua vijiko viwili vya mti wa mjafari utachanganya pamoja, kisha utatumia kwenye maji moto ama utatumia kwenye asali. Tumia mara kwa mara, itasaidia sana kuondoa shida yako yote ya kifua ama mafua, na hakika kabisa hata kama kuna virus ama kama kuna changamoto zingine, au kama kuna uvimbe ama kuna maumivu kwenye koo, haya maumivu yatatoweka. Unaweza ukatumia kwenye maji moto ama unaweza kutumia kwenye asali. Kwenye maji moto unatumia kijiko kimoja, unaweka kwenye kikombe cha chai unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Unaweza kunywa hata mara tatu au mara nne kwa siku mzima. Lakini vile vile unaweza ukachanganya kwenye ukachota kijiko kimoja ukaweka kwenye vijiko viwili vya asali, vijiko viwili vikubwa, ukachanganya ukatumia mchanganyiko huo, ukatumia mara moja, lakini ukarudia kuchanganya mara tatu au mara nne kwa siku ukatumia, ukadumu kwa muda siku 7 ama siku 14, haya maumivu yote yataisha na mabadiliko makubwa utayaona. Kwa hiyo hii leo nimeona tushare kwenye kipande hiki, na hakika kabisa unaweza kuona maajabu makubwa. Lakini vile vile unaweza ukatumia hii karafuu, ukaweka kijiko kimoja kwenye maji, kwenye vijiko viwili ama vitatu kwenye sufuria yako, kisha ukachemsha hayo maji ukajifukiza nayo. Wakati unajifukiza kisha unafumba macho, lakini mdomo uache wazi, unauvuta ule mvuke wake, utaona mabadiliko makubwa. Lakini vile vile kuna wale ambao wanapata maumivu makali ya kwenye koo, tayari anapata maumivu, anakohoa sana na anaona maumivu yamekuwa ni makali kwenye koo. Chukua kijiko kimoja cha karafuu, weka kwenye bakuli, kisha weka asali, weka chumvi kidogo, weka maji kidogo, chemsha, afu ule mvuke wake unauvuta mara kwa mara, hiyo kesi ama shida iliyoko kwenye koo itaisha. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri wewe ambaye inawezekana kabisa una changamoto hizo, lakini pia kama sio wewe basi jirani yako au ndugu yako ana changamoto hizo, hebu mfanyie hiyo huduma, utaona mabadiliko makubwa, lakini vile vile itaisha hiyo tatizo, na hakika kabisa nimekupatia kitu ambacho chenye faida kubwa, lakini pia chenye tija kwako, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako.
Kwa hiyo ukiangalia kipindi hiki, mwambie na rafiki yako, mwambie na jirani yako, angalie kipindi. Kwa kipindi hiki ambacho kuna mlipuko wa magonjwa mbalimbali, atumie huu mchanganyiko, kuna mabadiliko makubwa yanaweza kupatikana, na hakika Mungu hajawahi kutuacha tukiteseka, kwa sababu mwenyewe Mungu ashasema kwamba umma wangu unaangamia kwa sababu kukosa maarifa, na sisi tunamuidhinishia Mwenyezi Mungu kwamba tuna maarifa ya kutosha, ili mradi tu kwamba watu natakiwa tuwakumbushe, kwa sababu watu wameumbika kusahau, lakini pia kuna wengine wanadharau. Kwa hiyo kazi yetu sisi kuwakumbusha, na wanapokumbuka na hakika kabisa watatumia mchanganyiko na mambo mengi yataenda vizuri. Nikutakie tu wewe mtazamaji utazamaji mwema, lakini pia nikutakie afya njema, lakini nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo vinaweza vikawa na tija kwako. Lakini kama una swali lolote, una changamoto yoyote, unahitaji msaada wote, nipigie simu 0745 900 600 kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe ambaye unawezekana una changamoto mbalimbali. Changamoto inawezekana kwamba unasumbuliwa na tatizo la kifua, unasumbuliwa na tatizo la tumbo, unasumbuliwa na tatizo la mambo ya uzazi, una tatizo ya stroke, una tatizo la maisha, una tatizo la kusumbuliwa na madude mabaya, yanayozungumza mapepo mabaya, kusumbuliwa na mambo ya kunasabiwa, yani mambo ya uchawi, umefanyiziwa, una vyeti vyako, una taaluma yako, haupati kazi, unahangaika, kazi haipatikani kwa sababu tu kila unapofika unakuta mambo yamefungika. Hebu njoo tuonane, tuna hakika kabisa tukakufanyia mambo makubwa mazuri ambayo inawezekana kabisa mambo yote yakavunjika vunjika na hatima yake ukaingia kwenye maisha mazuri. Kitu ambacho kinachohitajika kufanyiwa dua, lakini pia kufanyiwa mambo mengine mengi kwa ajili ya kukunjua mambo mabaya ambayo yanakusibu wewe ambaye inawezekana unaangalia kipindi chetu. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini tu nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Bye bye, afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.